Ali alikuwa ni mtaratibu, alikuwa hagombani na watu, alikuwa hana makundi. Kundi ambalo limekuja kuingia ni huyo kijana kumshawishi kuwa wanafanyaje, wanachunga naye kule porini.
Mwaka 2025 umeanza vibaya kwa majonzi na masikitiko kwa familia ya mjane Sala Anton kwa wilayani Uyui mkoani Tabora, baada ya tukio la mtoto wake Ali kuuawa na vijana kisha kuchimbiwa shimo na kuzikwa. Mama ameweza kuelezea tukio zima, jinsi kijana wake alivyopotea na kuweza kupatikana mwili wake ukiwa tayari umekwisha kuharibika.
Ilikuwa siku ya Jumatano, mimi nilikuwa niko shule, nimefika hapa nyumbani saa 1 kamili kama kawaida ninapotoka shuleni Dete Sekondari. Kufika hapa nyumbani nikawauliza wenzie, wakadai ameelekea barabara ya CCM kwa Paskari. Ameondoka saa 12:30 akiwa na baskeli na simu mbili. Kwa makubaliano yake yeye hapa mazungumzo ya nyumbani kwamba anaenda kuuza simu kubwa. Alipofika kule sasa hilo saa 12 ameondoka hapa, ina maana tulijua kwamba ni saa 12:30 kaondoka anaenda kuuziana simu kwa Paskali. Tulijua ni Amani. Tumekaa wanamsubiria ndugu zake hapa ili waende kwenye mkesha, lakini hakurudi mpaka saa 3. Ilipofika saa 3 ndio tulipoanza kumtafuta kwenye nini? Kwenye simu. Mida hiyo ya saa 3 tunaanza kumtafuta kwenye simu, alikuwa hapatikani, simu zake zote mbili, kubwa na ndogo. Kwa hiyo tuliendelea, baadaye tukawa tunajipa matumaini kwamba yawezekana atakuwa yupo kwenye mkesha au yawezekana atakuwa yupo kwa ndugu kwa sababu bado ni mapema. Kwa hiyo tuliendelea kukaa na kusubiria mpaka ilipofika saa 6 usiku, nikaamka na kwenda kumwamsha kijana ambaye analalaga naye. Bado akanipa majibu kwamba Ali hajafika. Ndipo hapo nikashtuka na kuanza kuwaambia mtoto huyu haijaitokea, tunafanyaje? Tukaanza harakati za kuwapigia simu jamaa zake tujue kama atakuwa yupo kwenye mkesha kwa mzee Petro Agostino Igoko kule. Kweli tulijifanya hizo jitihada zote, jamaa zake wote tuliwapigia simu usiku ule. Kila mmoja alikuwa anadai Ali hayuko nawe. 12 asubuhi tuliondoka mimi na kijana wangu mmoja kwa moja mpaka kwa Paskali kwenda kupata maelezo mazuri. Tulipofika pale kweli tulimkuta yule kijana ambaye walikuwa wanataka kuuziana simu akiwa yuko shamba, ndo wanaingia shambani kuanza kufanya kazi za kupalilia. Tulipoanza kumhoji yule kijana alianza kutujibu mbovu na kusema kwamba mimi sikuwa naye Ali na siku leo ya 4 sionani naye. Basi sisi tulienda kama vile sisi kama sisi. Ikabidi turudi na kuanza kutafuta uongozi wa kwenda kutusaidia. Nikamwambia hamna sehemu nyingine ya kutupatia msaada kwa huyu kijana, ni hapa ndipo tutakapopata msaada wetu. Kweli tukapiga simu kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Igoko. Baba yule kitongoji hakuchelewa akafika. Tukaondoka kwenda kule, na yeye akasema tusiende kama sisi mpaka tumtafute mwenyekiti wa kitongoji cha Usagali. Kwa hiyo tulipita mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Usagali. Tukampata, ndipo tuliporudi kwa yule kijana. Kufika kwa yule kijana kwa tajiri yake, tajiri yake akaendelea kumtetea kwamba huyu kijana hawezi kuwa na yule kijana kwa sababu kwanza umri wanatofautiana. Ilipofika kwenye majira ya saa 4 usiku ndipo hapo mwelekeo ukapatikana kwamba yule kijana ameuawa na amezikwa porini. Nilikuwa naomba serikali itusaidie sisi wanyonge, vijana kama hawa wanaofanya matatizo kama haya ambao wakishikwa kupelekwa mle ndani, basi kweli serikali ifuate mkondo wake.
Global TV pia imeweza kuzungumza na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili na mjomba wa familia hii.
Saa 12:30 ndipo tulipofika eneo ambalo kaona kabisa sasa hapo kulikuwa kuna dalili za kwamba kijana wetu atakuwa ameanzia hapa kupotea. Pale tulikuta ishara hizo za mvurugano, mvutano na baadhi ya vifaa vya ile baiskeli vimevunjika. Lakini baada ya hapo tulisogea mbele kidogo.
Baada ya kusogea mbele kidogo, tukakuta kuna eneo limechimbwa, kwa sababu mvua ilikuwa haijanyesha na dalili zile zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hili shimo halina muda mrefu. Tukakuta kama kuna udongo udongo, alafu pale juu pamefukiwa, pamewekwa chafu chafu, miti miti. Basi baada ya hapo tukaona sasa hizi ni dalili tosha za kwamba huyu kijana wetu atakuwa ameuawa. Ndipo tuliporudi nyumbani kwa wale ambao tulikuwa tunajua kabisa hawa ndio watakuwa wahalifu wetu, ambao ndio kwa bwana huyo Pascal. Wakati tumeendelea na taratibu za kipolisi kusubiri kwamba sasa tupate ridhaa ya kuona kwamba hapa ndo kuna kijana wetu ameuawa na kuwekwa, basi hawakuchukua muda na wao wakawa wamefika. Wakati huo sasa imeshakuwa kama saa 6 sasa usiku. Walipofika wakasema kwamba kwanza tuhakikishe kwamba kweli ili eneo ndipo huyu marehemu ambao anasemwa sasa kwa sasa ameshakuwa marehemu yumo. Wakasema sawa, basi tukakubaliana. Wakaamuru pafukuliwe. Pakafukuliwa kidogo tu, kwa sababu walikuwa hawajapeleka sana hilo shimo. Pakafukuliwa kidogo, kweli wakakuta kuna mwili umo mule. Huyu kwenda twende kwenye kweli hapa, Paskali huyu matukio kama haya madogo madogo anayo. Matukio haya madogo madogo anayo kwa sababu kazi yake hapo katikati alikuwa ni mtu wa bodaboda. Sasa ilionyesha kwamba akifanya bodaboda alikuwa ana taratibu za kubeba abiria. Wakati mwingine akifika anaelekezwa kwamba twende huku, baada ya kuendelea na safari, wakati mwingine anabadilisha route, anaenda kufanya, anamfanyia mtu ambavyo anajua yeye. Kwa hiyo ilifikia sehemu hilo akapigwa marufuku kuendelea na neno la nini la bodaboda. Kwa hiyo taratibu za Paskali inavyoonyesha sasa, hizi taratibu alikuwa nazo.
Maelekezo yetu sisi kama viongozi wa serikali, kwanza kabisa tunatamani sana kuishi katika maeneo ambayo ya usalama, na usalama unaanzia kwetu, lakini kwenda maeneo mengine. Moja ya jambo ambalo linatuumiza zaidi ni kuona kwamba ni namna gani ambavyo vijana wetu hasa wananchi wetu wanaleta watu bila kufuata misingi na sheria ya namna watu wanapaswa kukaa. Moja ya eneo hilo tumekumbana na changamoto hii kwa sababu kwamba watu wengi wanaokuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kufanya kazi, wanakuja kufanya kazi, lakini wanapaswa wakishafika waripotiwe kwa wenye viti wa vitongoji ambao wanapaswa kuingizwa kwenye daftari la mkazi au daftari la wageni. Lakini kitu hicho wengi wetu tunashindwa kukifanyia kazi na hatimaye tunapata watu ambao hatujui historia ya maisha yao huko walikotoka, na haya matukio ndo maana yanatokea. Lakini kubwa hili lililotokea sisi kwetu limekuwa ni jambo baya ambalo sisi kwa kwetu tunalaani vikali kama viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi. Kwa kwetu tunalaani vikali tukio kama hili kutokea, kwa sababu kijana ukiangalia umri wake ulikuwa ni miaka 15 aidha 16. Bado alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa na ndoto zake, lakini amekatishwa ndoto kwa watu ambao tayari walionyesha tamaa ya maisha na hatimaye kufikia katika nafasi hiyo. Kwa namna ya kipekee sana niwashukuru sana wananchi wa kijiji cha Igoko, lakini pia viongozi wa vyombo vya dola na namna ambavyo tayari walivyoweza kulishughulikia hili tatizo, na hatimaye mpaka sasa washakiwa au watuhumiwa wa tukio hili wako katika mikono ya sheria kwa ajili ya utaratibu wa haki iende ikatendeke, nini ambacho kilichofanyika, na hatimaye waliofanya watapata stahiki yao.
Kutoka hapa katika kijiji cha Igoko, wilayani Uyui mkoani Tabora, Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.